Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutufikisha kipindi hiki. Tunaamini kwamba tutauona mwaka mpya kesho kutwa. Na sisi pamoja na hilo basi wote tushirikiane kumshukuru Mungu na kuendelea kumtukuza. Ametuvusha mengi. Nafikiri wote ni mashahidi. Chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nchi yetu imepata maendeleo makubwa sana kwenye miaka mitano iliyopita, pamoja na misingi mizuri iliyowekwa kwenye awamu zingine zilizopita. Lakini awamu hii kipindi cha kwanza tumeona maendeleo makubwa sana, na haswa kwenye mkoa wetu. Tumeona ujenzi wa uwanja wa ndege umeboreshwa, tumeona miradi ya maji, miradi ya afya mikubwa, tumeona ujenzi wa meli ambazo zinafanya tuendelee kuwa kitovu kikubwa cha uchumi kwenye ukanda huu wa maziwa makuu. Tumeona miradi ya elimu, tunaona mabarabara, leo tunaona daraja kubwa kupita yote Afrika Mashariki na Kati, bilioni takriban 700 zitatumika kujenga daraja la JPM pale kutoka Kigongo kwenda Busisi. Kwa ni mengi hatuwezi kuyasema. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana na tumuombee rais wetu aendelee kuwa na afya njema, aendelee kuwa jasiri na tumtie moyo na tumuunge mkono kwa kufanya kazi. Lakini lingine ni washukuru wana Mwanza. Mwaka huu umekuwa wa amani sana. Kama mtakumbuka, wakati awamu ya tano inaingia, kidogo kwenye mkoa wetu hali ya ulinzi na usalama ilikuwa tete. Kazi ilikuwa inafanyika, lakini uhalifu nao ulikuwa kidogo ukitusumbua. Lakini leo tunasema tunamaliza mwaka wa tano, hali ya usalama iko katika kiwango cha juu sana. Hii si kwa ajili ya utimamu tu wa vyombo vyetu, lakini kwa sababu wananchi nao wameshiriki kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wameshiriki kwenye ulinzi jamii, kwenye ulinzi shirikishi, wamekuwa ndio chanzo kikuu cha taarifa wanapohisi kuna viashiria vya uvunjifu wa usalama, na hii imewezesha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuwa na ufanisi mkubwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi, tunawaomba tuendelee kuwajibika wote. Hii ni nchi yetu, tuendelee kuwa wazalendo. Lakini wakati huu wa kipindi cha mwaka mpya tunategemea wote tutakuwa makini, tuache kusherehekea kwa kupitiliza, tusherehekee kwa kiasi, tumshukuru Mungu, tuiombee nchi yetu, tujiwekee malengo kuanzia kwenye mtu binafsi, kwenye familia, kwenye jamii, katika ngazi zote, mpaka kwenye halmashauri zetu na kwenye wilaya zetu na mkoa. Tuwe na malengo, malengo tulionayo yale, sasa wote tukamie kuyafikia, kuchangia kwenye maendeleo yetu binafsi, lakini kwenye maendeleo ya nchi na jamii yetu. Kwa hiyo mimi niwatakie mwaka mpya mwema wana Mwanza wote, Watanzania wote kwa ujumla, na tumwombe Mwenyezi Mungu tuuone mwaka 2021 na kipindi hiko chote kiwe cha mafanikio makubwa.